Anakuja mkubwa wenu hata kupisha hamna. Huwezi amini. Yule kijana kuniaibisha hivi mbele ya watu. Nimejitahidi kumzunguka kadri ya uwezo wangu. Kanikamata, kanibamiza kama boga. Kweli wa kunitafyenga mbele ya watu.
Ah, moto mpembe bina kinu kingi.
Moto ukolile.
Naona hamna maana kabisa. Kwanza mimi sio kaa hapa, wataendelea kunicheka cheka ovyo.
Kimpatile moto mpembe.
Mimi naondoka.
Uka hapo wane kuswagi pikipiki.
Pasi papi yopikika.
Eh.
We. Yule kijana hafai, nishakwambia.
Sasa
unaona? Sasa hapa ameona pamoto.
Kama hadi Jeje kimemlamba.
huyu
Sasa cha kufanya, najua Jeje saizi ana mahasira. Inatakiwa tukae chini tupange mipango. Ni namna gani tunakwenda kumudu yule kijana.
Sawa Nyambo.
Sasa Jeje tutamfuata baadaye. Inatakiwa tuweke, tutafute namna, tutafute tukae siku, tutafute kikao, tukae. Huyu kijana hawezi kutushinda sisi.
Kweli bwana,
hawezi kutushinda hata kidogo.
Hawezi akatushinda huyu mgeni. Atatushindaje sisi hapa kijijini kwetu bwana?
Ah, ila Jeje kinaonekana kimemlamba ise.
Kile.
Eh, moto mpembe binamu. Eh, kijana
kilipokupata. Wewe
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitiaga, bora jana tu, maumivu ya kijiji.
Vipi bwana Tony?
Ah, fresh tu.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Unajua yesterday kipindi kwa round na bwana Hans nilikutana na mjomba wako anakimbia kweli kweli, hivi ana shida gani?
Ashadi kitu ambacho sipendi sasa.
Eh.
Kumzungumzia mjomba wangu.
Ah, kwa nini?
Kuna umuhimu gani wa kuwa na ndugu ambaye hataki kunisaidia kipindi cha matatizo?
Ah, matatizo gani hayo tena?
Kuhusu kaka yangu.
Ah, hivi hujampata tu?
Sijafanikiwa kumpata. Yaani nilienda hadi pale kwake. Lakini cha kushangaza mjomba ananifukuza kama mbwa.
Ololololo. Maumivu ya kijiji. Maumivu ya kijiji.
Vipi, umefanikiwa kumuona kakako?
Shangazi, nimefanikiwa kumuona kaka, lakini cha kushangaza anifahamu, anijui. Hadi ananiita mimi mshangazi.
Shangazi?
Nilienda hadi pale kwake, lakini cha kushangaza mjomba ananifukuza kama mbwa.
Ah, imekuwa too much rafiki yangu.
Yaani kama sio ndugu yake yani.
Kwa nataka kusema unapitia matatizo magumu kiasi hicho yani.
Yaani kwa sasa nimesimama peke yangu yani.
Ila vumilia, ni mambo ya mpito tu, yatapita haya.
Niacha tu.
Ila mwanangu, usikae kinyonge kiasi hichi. Basi tukia hata ndichi kijiweni hapo tukacheki boli leo kwenye kibanda umiza fulani pale. Maana kuna limechi leo.
Mimi kwa leo aisee nipo hapa maskani tu, siwezi kutoka leo.
Kwa nini sasa?
Nipo tu.
Ah, unatuliza akili uweze kusolve mambo yako kweti?
Yeah.
Ila ni vyema mara moja moja kutuliza akili, kufikia vitu kama hivyo nini ni muhimu sana. Basi ngoja mimi niwahi, naona kama muda kanaenda ise.
Atakutana kesho basi.
Ah, basi poa rafiki yangu. Ah, hakika.
Okay.
Hebu acha unichekesha bwana Lisa. Akuiteje kwa udogo ulionao akuite mshangazi? Kwa maana kaka yako amerukwa na akili hadi kukuita wewe mshangazi?
Sababu ya kuchekesha ni
Unanichekesha mwenyewe unaposema kaka yako amekuita mshangazi.
Shangazi, mimi naenda ndani.
E Mungu, msaidie Jesamu apone. Hadi kumuita mdogo wake mshangazi. Ah,
Jeje jeje naye kamloga mjomba wake ili apate mazao shambani kwake.
ni kweli kali ya mwaka. Mume wangu hataki nimsaidie hata kwenda kumtafuta. Ipo siku na mimi nitafanikiwa kumuona.
Maumivu ya kijiji, watu wanapoteza uhai, watu wanakufa bila sababu. Maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitiaga, bora jana tu.
Mary mke wa Mng'ang'indo, Mary mke wa Mng'ang'indo, Mary mke wa Mng'ang'indo, Mary mke wa Mng'ang'indo, Mary mke wa Mng'ang'indo. Nakuita hapa kwa mamlaka au mdoli. Sasa leo umekuja hapa. Sasa leo nataka nikuonyeshe ubaya. Nataka nikuonyeshe ubaya ambao sijawahi kukutendea kabisa. Vile vyote vya nyuma yale ilikuwa ni matela tu. Leo ndo picha yenyewe. Leo ndo movie yenyewe. Leo utanitambua na Mbona simuoni Nyamboko?
Mkuu, Nyamboko amepata dharura mkuu.
Hiki kikao ilikuwa ni muhimu afike.
Mkuu, hata ile siku wakati tumekaa kikao pale, inaonekana hata Nyamboko alichalaziwa viboko.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji.
Leo utanitambua na kukamata na kufunga na kupeleka nyumbani.
Hiki unachotaka kukifanya kwa huyu dada hakiwezekani. Naona unapambana kuharibu maisha ya watu kwa sababu ya mapenzi.
Naona amefika mbali kabisa, anataka kututefyenga wote hadi kwa mke wa Nyamboko. Naona nakaribia kufika huyu. Sasa basi, fanya mpango nizipate nyayo zake haraka. Namuona nakaribia sasa, fanya mpango Pedeshe, uniletee nyayo zake haraka. Tunaelewana?
Sasa chagua moja, ni kufanya kitu kibaya au mruhusu huyu aondoke.
Ni ndoto gani hii? Mbona na hofu mpaka mwili unapata baridi? Na huyu kijana ni nani?
Ndiyo mkuu.
Jeje oh jeje. Jeje oh jeje. Jeje oh jeje. Mtu mzima kama mimi nakata uno la uzazi
Sio kwamba napenda kijana kanitefyenga. Sasa tuhakikishe huyu kijana asiende mbali, atutambue sisi wakina nani. Hiki ni kikao cha mchana, hakikisha kikao cha usiku asikose. Ili tukamilishe ule mpango wa kumkamata huyu kijana.
Sawa mkuu.
Haya, tunaondoka.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitia, bora jana tu.
Mume wangu, hatuna thamani tena. Kaka yako amenifukuza kama mbwa mume wangu. Kwa nini si? Kwa nini si? Kwa nini sisi kila siku mume wangu? Matatizo yanatuandama. Nani atusaidie mume wangu?
Lisa, umekuja kufanya nini tena hapa?
Hapana kaka, kumbuka mimi ni mdogo wako na nimekuja kwa sababu ya kaka.
Kaka yupi ambaye unamuongelea? Si upo upande wa mjomba wewe?
Hapana kaka, mimi sipo upande wa mjomba, na ningekuwa upande wa mjomba ningekuwa bado nipo nyumbani, kwa sababu nawapenda kaka zangu, ndio maana nimeamua nikufuate tu kwa kaka.
Yaani mjomba anakuja hapa ananitukana vibaya sana, anamtukana kaka, anasema si wa bangi. Na kuomba utuache na maisha yetu.
Wenyeji hodi.
Habari ya saizi mama? Mbona unalia peke yako?
Mume wangu dada.
Mmeo anaumwa?
Kama mnavyomuona, na hatuna msaada wote ule.
Kusema kweli mjomba ni kweli ananipenda, lakini mimi sipo upande wake. Nipo kutafuta haki ya kaka. Kaka, mbona unielewi? Mimi mdogo wako kaka.
Unapendwa na mjomba? Baki na mjomba.
Mimi nipo kwa ajili ya kaka. Kaka, mbona uelewi? Lakini nitakuwaje upande wa mjomba katika kakangu anapata matatizo?
Kaka.
Maana nipo kule nasikia sauti ya mtu analia, nikasema ngoja niingie niangalie. Na vipi kuhusu ndugu zake, wanalijua hili?
Ndugu zake jana nimeenda kwa kaka yake mkubwa, cha kushangaza amenifukuza kama mbwa.
Amekufukuza kaka yake?
Ni kaka yake wa damu kabisa.
Mbona mnagombana bila sababu yoyote? Alafu mnachukiana wenyewe kwa wenyewe. Kumbukeni nyinyi ni ndugu wa baba mmoja, na huyu ni dada yenu.
Nimemleta kakako. Njoo mchukue.
Maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitia, bora jana tu, maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu. Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitia.
Shikamoo shemeji.
Marhaba.
Shemeji.
Ndio.
Nimekuja tena. Naona hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya kila siku. Na uliniahidi kwamba utakuja, lakini mpaka sasa hivi hujaja.
Msaada gani unaotaka? Mbona kila siku nawaambia hamnielewi? Mimi nazidi kufilisika kila siku. Kila siku mnakuja hapa msaada msaada. Mimi sina chochote kwa sasa.
Shemeji, lakini kumbuka yule ni mdogo wako kabisa wa damu. Na unachokifanya sio shemeji.
Hilo nalitambua, nitakuja baadaye. Haya, naomba uondoke.
Kijiji.
Ondoka, nakuja baadaye huko huko nyumbani.
Bora jana tu.
Na wewe. Naongea na wewe, nisikilize. Umemwona mjinga mwenzio anapokuja hapa kila siku hela hela. Afu unaniletea yaani kabla ya kuleta hela unaniletea visenti. Haya, ondoka, katafute hela kwa sasa. Ulete hela za kutosha. Mambo ya ujinga, ujinga gani? Mimi sina hela wala hela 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 hela.
Ololololo, maumivu ya kijiji. Maumivu ya kijiji. Aliuso, maumivu ya kijiji. Maumivu ya kijiji. Olololo, kijiji. Maumivu ya kijiji nayoyapitia, bora jana tu. Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu. Maumivu ya kijiji ni bara, kila siku ni kara, matukio ni mengi, matatizo ni mengi. Ukamfanya mdogo wake msukure ili apate pesa dukani kwake. Jambo kukamfanya mdogo wake msukure ili apate pesa. Yeah. Jeje jeje naye kamloga mjomba wake ili apate mazao shambani kwake. Maumivu ya kijiji, watu wanapoteza uhai, watu wanakufa bila sababu. Maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, Kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitiaga, bora jana tu. Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu.